Simba ilivaliwa na beki kisiki kutoka ardhi ya Zimbabwe, naye si mwingine ni Method Mwanjali. Jezi hiyo haikupata umaarufu kiasi hicho, lakini msimu mmoja baadaye imekuja kuwa maarufu baada ya kupatikana mtu ambaye amekuja kuitendea haki, naye si mwingine ni Clatous Chota Chama. Umaarufu wake umekuja vipi? Ni baada ya Clatous Chota Chama kuivusha Simba hatua ya awali na kuipeleka makundi, na vile vile kuitoa katika hatua ya makundi na kuipeleka klabu ya Simba katika hatua ya nusu fainali kunako michuano ya CAF Champions League. Hii ni kutoka maktaba. Je, unazikumbuka fainali za kombe la dunia zilizofanyika nchini Brazil? Ilikuwa ni mwaka 2014. Katika fainali hizo ni kwamba Brazil kama mwenyeji aliweza kutolewa katika hatua ya nusu fainali baada ya kufungwa goli 7-1 kutoka kwa Ujerumani. Fainali ya mashindano hayo iliwakutanisha Ujerumani dhidi ya Argentina, na katika mchezo huo ni kwamba Ujerumani waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Mario Götze. Lakini kabla ya goli hilo la ushindi ni kwamba dakika ya 28 Gonzalo Higuain aliweza kufunga goli ambalo lilikuja kukataliwa baada ya kuunganisha krosi safi kutoka kwa Pablo Zabaleta. Kitu ambacho hukijui ni kwamba matokeo aliyopata Brazil katika mchezo dhidi ya Ujerumani ni kwamba uliwaumiza mashabiki walio wengi mpaka sasa, ukiwauliza yawezekana wasiwe na jibu sahihi kwa nini waliweza kufungwa idadi kubwa ya magoli katika kipindi hicho. Hii ni kutoka maktaba na mimi ni Steven Lamek. Endelea kuwa nasi kwa sababu tuna mambo mazuri kwa ajili yako.